Hii hapa ndiyo video iliyosambazwa kwenye mitandao ya kijamii hapo jana, Mercy Cherono akionekana kufungiliwa kwenye pikipiki na kisha kuvutwa kwa madai alikuwa amehusika na wizi. Akizungumza baada ya kumtembelea Mercy Cherono mwenye umri wa miaka 21 katika hospitali ya Nakuru Level 5, kamishna wa eneo la Bonde la Ufa George Natembeya alikashifu vikali kitendo cha maafisa hao wa polisi na mmoja wa DCI.
Wale ambao pia walimuassault, maana kuna wale wachache ambao tumeshikwa, endelea kuandika statement, pia nao watapelekwa kotini.
Natembeya alizidi kukashifu kitendo cha halaiki kurekodi video bila ya kutoa usaidizi na kuwaonya waliokuwa wakishangilia wakati wa kitendo hicho.
Wakati mambo ya uhalifu imefanyika, badala ya kuchukua sheria kwa mikono naenda kujifanyia mambo vile vile mnataka, tafadhali waende katika kituo cha polisi, uchukue polisi au watu washikwe, alafu wapelekwe kotini.
Kwa upande wake, afisa wa afya katika kaunti ya Nakuru Geshoke Kariuki amesema kuwa Cherono atafanyiwa upasuaji ili kurekebisha majeraha katika mguu wake wa kulia na baada ya hapo.
Huyu pia kwa sababu alikuwa pamoja na wao, akishatibiwa na apone, ndio maana anachungwa na polisi, pia atapelekwa kotini.
Ben Kirera, K24, saa 1.